Tumekutana hapa mkoani Arusha leo tarehe 10 kwa ajili ya baraza la wafanyakazi ambayo ni matakwa ya kisheria kuhakikisha kwamba watumishi wote wanashirikishwa katika level mbalimbali za maamuzi kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo uwepo wetu hapa pamoja na mambo mengine, kuna mambo kadhaa ambayo tumezungumza na watumishi. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, lakini pia kuwapa taarifa za utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha ulioisha tarehe 30 Juni. Na lakini pia jambo la pili ilikuwa ni kuwapa taarifa kwa ujumla wake ni kwa namna gani ambavyo tumetekeleza majukumu yetu katika mwaka wa fedha uliokwisha, kwa maana ya majukumu yaliyoanzisha ofisi, majukumu ya kuendesha, kusimamia na kuratibu mashauri au kesi zote zilizofunguliwa na serikali pamoja na taasisi zake na kesi ambazo zimefunguliwa pia dhidi ya serikali. Kwa hiyo kwenye taarifa yangu nimesema kwa mfano katika mwaka huu wa fedha tumefanikiwa kuokoa mwaka wa fedha wa 2020 2021 ulioisha Juni 30 2021, tumefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 541, ambazo fedha hizo kama kesi zile zingeamriwa dhidi ya serikali basi serikali ingelazimika kuzilipa. Lakini pia tuna mashauri yale ya nje ambayo yenyewe yako katika fedha za kigeni. Kwa mwaka huo wa fedha tumefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi dola za Kimarekani milioni 1,100,000, ambazo pia na zenyewe wangelipwa wale waliokuwa wadaawa au watu walioishtaki serikali. Lakini tumezungumza pia na watumishi kuwakumbusha umuhimu wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali kuendesha mashauri kwa namna nyingine, kwa kuboresha, kwa maana ya kufanya mazungumzo na wale wanaoidai serikali au wanaodaiwa na serikali badala ya kumaliza mambo hayo mahakamani. Kwa hiyo tuna mambo mengi tumeyamaliza nje ya mahakama kwa njia ya mazungumzo, na kama mnakumbuka kwenye hotuba yangu nimesema kwamba tunalo shauri moja lililokuwa likihusu kampuni ya Vodacom ambayo Vodacom PLC walikuwa wakishtakiana na halmashauri zote nchi nzima. Kwa hiyo ingekuwa ni kesi ambayo ingechukua rasilimali nyingi, lakini kupitia ofisi hii tukawa na mazungumzo na kampuni ya Vodacom pamoja na TAMISEMI, na basi tukafikia mwafaka kwamba jambo lile limalizwe nje ya mahakama, na kampuni ya Vodacom wakakubali kuzilipa hizi halmashauri kupitia TAMISEMI jumla ya shilingi bilioni 6.6. Hizo fedha tayari zimeshalipwa serikalini. Kwa hiyo tukawakumbusha sasa ule umuhimu, badala ya jambo hili lingeenda kwa mfumo wa kimahakama lingechukua muda mrefu, lakini pia lingetumia rasilimali nyingi. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunawakumbusha watumishi umuhimu wa kufanya mazungumzo na kumaliza baadhi ya mashauri nje ya mahakama.
Asante. Moja miongoni mwa mambo ambayo Rais Samia amekuwa ameyarudia zaidi ya mara nne ni uharakishaji wa mashauri yaliyoko mahakamani, na nyie sasa ndio waandaaji wenyewe na wapelekaji wenyewe wa mashauri. Mnawaandaaje watumishi wenu kuhakikisha hilo linatekelezeka?
Kama ninavyosema kwamba tunajaribu kujitahidi. Kwanza nazungumza hivyo kwamba je, ni muhimu kila jambo lipelekwe mahakamani? Ndio hayo tunayosema kwamba kuna mengine yanaweza yakamalizwa nje ya mfumo wa mahakama. Lakini pia tumejitahidi kuwapa mafunzo na vitendea kazi watumishi wetu ili wasiwe na visingizio vya kuchelewesha kesi kwa upande wetu. Lakini jambo hili ni mtambuka, linahusisha pia taasisi zingine kama mahakama, lakini pia na mawakili binafsi. Kwa hiyo tunaendelea na huo utaratibu wa kwanza kuhakikisha kwamba ni mashauri tu yale ambayo ni lazima yafike mahakamani, lakini pili yale ambayo yafikishwa mahakamani basi yafikishwe na yaendeshwe kwa uharaka zaidi ili haki ipatikane na wadaawa, kwa maana hata na serikali na wenyewe pia waweze kuendelea na shughuli zingine badala ya kesi kuchukua muda mrefu. Kwa sisi ni wadau muhimu, lakini sio peke yetu. Lazima jambo hili lifanyike kwa pamoja kati ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali, mahakama, lakini na mawakili binafsi. Ni jambo la watu wote watatu. Kwa hiyo tunalifanyia kazi kwa upande wetu, tumechukua hizo hatua. Lakini pia kwenye hilo hilo ni kwamba tumejaribu kusogeza huduma kwa karibu zaidi. Kama tulivyosema, tumefungua ofisi katika mikoa 15. Ukiacha Dar es Salaam, tumefungua ofisi katika mikoa 15 yenye masijala za mahakama kuu. Kwa hiyo kila kwenye mahakama kuu nchi hii kuna ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Jambo hili nalo linarahisisha kwa maana kwamba badala ya wakili kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda labda Iringa au Mbeya au Sumbawanga, ukiwa kuna kesi basi tunakuwa tuna mawakili wako pale pale. Kwa hiyo nayo inasaidia kuokoa muda, lakini na kusogeza hizi huduma za uwakili katika maeneo yanayohusika.